Tumekusanya fomu zote Unguja na Pemba tunazo, na baada ya sisi wenyewe kuzijumlisha fomu hizo tumeona kwamba mgombea mimi Seif Sharif Hamad, kura ambazo zinaonekana jumla ya fomu ni 277,000, 277,000. Kura za mgombea wa CCM Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein ni 178,363, 178,363. Maana yake nini? Kwamba nimemzidi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kura 21,714 na ni sawa na asilimia 52.87 alizopata mimi kwa asilimia 47.13 alizopata Dr. Mohamed Ali Shein. Ni wazi kwamba nimeshinda uchaguzi huu, hilo halitaki tochi. Kwa hivyo nawaomba sana Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC watangaze matokeo haya bila ya kuchelewa, na watangaze matokeo haya kwa kutegemea fomu ambazo zimejazwa katika vituo na kutoa saini na wasimamizi wa vituo pamoja na mawakala. Kwa hivyo hizo ni fomu ambazo ni safi, zinakubalika, authentic kabisa. Na nasema hivyo kwa sababu tunasikia kwamba wamekusanyana, wanajaribu kubadilisha matokeo, wanakutana kujaribu kubadilisha matokeo. Hilo nasema halitokubalika. Kwa sasa hivi wakati umefika, sisi wakubali kukabidhi madaraka kwa salama usalimini. Tunamuomba Dr. Ali Mohamed Shein akubali kushindwa kama mimi nilivyokubali 2010, na sasa hivi akubali kushindwa. Na nimuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Jakaya Mrisho Kikwete asaidie kuona kwamba utaratibu wa kukabidhiana madaraka unakwenda kwa salama na amani.
Je, iwapo watamtangaza mwenzako kama rais wa Zanzibar, utakubali matokeo hayo?
Sitakubali. Ni dhahiri kabisa, sitakubali. Hilo liko wazi. Wameendelea kuninyang'anya, na nimekuwa nikisema kwamba mara hii ni ya mwisho, hatunyang'anyi tena.
Kumbe mwenyewe kajua.
Kaambia mimi nimekutafuta hizi. Na mzigo wako karibuni.
Ndio maana ukaona dadangu sio muongo hapa. Ningekwambia mimi tu ningekuwa mwongo.
Shaupata.
Mbona mmekuja wengi hivi?
Si ndio umealika? Kwani ulialika nani?
Si ndio press conference?
Mkiambiwa
Kwangu tunakwambia
Mimi kwambieni au ukiwaambia tu watakuja wote.
kuna habari hapa.
Yaani kwambieni ukiwaambia watakuja wote mtashangaa.
Mmetoka wapi wote?
Walikuwa wani?
Wakaona sasa.
Mwacha kusikiza matokeo huko mkuja huku.
Ah, tumewaita.
Na sasa nataka kutoa yetu.
Tumekuiteni nyie wetu.
Sasa tunataka tuwe tuko na
Tunaona
Ah, watu wanataka
ndoka wangu.
Akazungumzia kitu kimoja.
hivyo mnawahadisia au wanajua wenyewe?
Kwamba ile ya kuvunja sheria na kuyatangaza matokeo
Ah, wanataka kuhadithiwa. Wanajua kila kitu.
Umeitizama ile?
Wajifanyia tu.
Kishaitizama hiyo karibia.
Salama alaikum mama, huku anahara vipi?
Salamu alaikum.
Nikamwambia leo umeshinda, lakini kafu anaweka kalamu. Anayo mkurugenzi. Je, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Ndugu naibu katibu mkuu, ndugu spika aliyemaliza muda wake, Mheshimiwa Shamsi, waziri kiongozi wa zamani, mabibi na mabwana, ndugu zangu waandishi wa habari, asalamu alaikum tena.
Waalaikum salam.
Karibuni katika kikao chetu cha kuwapa taarifa muhimu inayohusu na maendeleo ya uchaguzi wetu ambao umefanyika jana. Kwa maelezo hayo mafupi, ndugu naibu katibu mkuu, karibu kuongea na waandishi wa habari. Asanteni, karibuni sana.
Ndugu wanahabari, kwanza nachukua nafasi hii kuwashukuru na kuwakaribisha katika jengo letu la afisi kuu ya CCM Kisiwandui, na vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na tukaweza kukutana, na niwashukuruni zaidi baada ya kuwapa taarifa ya muda mfupi.
Umewakaribisha, twaruhusa maswala mangapi?
Ndio
Kana sheti uambie kabisa.
nitamuuliza mwenyewe masuala sasa matano.
We are very sorry, our dear guest.
Tatu tu.
According to our culture, we have been supposed to remain silent for some time to listen adhan, and now we are ready to proceed with our program. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwa hiyo ndugu wanahabari, nichukue nafasi hii kwanza kuwapongezeni sana kwa kuhudhuria kwa wingi katika hafla hii ambayo tumetoa mwaliko kwenu kwa muda mfupi sana. Kwanza niwashukuruni kwa hilo. Chama chetu kinawashukuru sana kwa kuja kwa wingi kiasi hicho. Asanteni sana. Tumewaita kutokana na tukio ambalo limetokezea leo ambalo sisi Chama cha Mapinduzi tumeliona kwamba sio tukio la kawaida, na hususan katika kipindi hichi ambacho wananchi walio wengi au wote na wengine hata wamesimamisha shughuli zao za kijamii na hata za kiuchumi wakisubiri matokeo ya uchaguzi uliofanyika Jana tarehe 25 Oktoba mwaka huu. Jambo hili ni la kushtusha, na sisi Chama cha Mapinduzi limetupa mshtuko mkubwa. Jambo lenyewe ni mgombea urais wa chama cha CUF Maalim Seif Sharif Hamad kujitangazia yeye mwenyewe matokeo ya ushindi binafsi kinyume na utaratibu wa sheria ya uchaguzi namba 11 ya mwaka 1984 kifungu cha 42 mabano 5 ambacho kinakataza mtu yeyote kutangaza matokeo isipokuwa tume ya uchaguzi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalie nchi yetu ni ya amani na watu wake wanapenda amani, lakini vinginevyo sasa hivi hali ingekuwa mbaya sana, si kwa Chama cha Mapinduzi tu, lakini hata wananchi wengine. Kwa hivyo huu ni uvunjifu wa sheria, ni uvunjifu wa katiba. Lakini tunajiuliza lengo lake lilikuwa nini? Kutaka nchi iingie kwenye machafuko, kuleta migongano isiyokuwa ya lazima, jambo ambalo lingehatarisha pengine ustawi wa jamii, shughuli za kiuchumi na pengine lingeleta madhara makubwa zaidi. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi kimesikitishwa sana na kinalaani sana tukio hili ambalo limetokea. Hata hivyo, tumesikitishwa zaidi kwa kuwa mpaka sasa hatujapata taarifa rasmi iliyotolewa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ya kukemea jambo hili. Hii nayo imetupa mshtuko na kujiuliza maswali. Kuna nini ambacho mgombea amefanya jambo kubwa linaloweza kuleta machafuko ndani ya nchi na bado hajakemewa au hajaelezwa lolote? Ni uvunjifu wa sheria. Chama cha Mapinduzi tunalaani kwa nguvu zetu zote. Tunaiomba Tume ya Uchaguzi ifanye kazi zake kwa mujibu wa sheria na katiba, na ifanye kazi zake kwa kujiamini bila ya kumwogopa mtu, kwa sababu imepewa dhamana kwa mujibu wa katiba, imepewa dhamana kwa mujibu wa sheria. Hili la kwanza. La pili, chama chetu tumesikitishwa sana na baadhi ya mambo na vitendo vilivyofanyika katika uchaguzi, likiwemo tukio ambalo limetokea jimbo la Chonga Pemba, pahala ambapo zimekamatwa ballot paper 5, karatasi za kupigia kura. Taarifa tulizo nazo kama chama, ballot paper hizi kupatikana kwake kumechangiwa na wakala wa CUF wa ndani ya kituo akishirikiana na msaidizi msimamizi wa kituo ndani ya jimbo la Chonga. Kesi hii imeripotiwa polisi. Si jambo la kawaida. Tumeshtushwa sana tena sana, na tunalaani sana kwa nguvu zetu zote. Hichi ni kitendo ambacho moja kwa moja kinalenga katika kuharibu demokrasia. Si kitendo cha uaminifu kilichofanywa na Tume ya Uchaguzi au watumishi ndani ya Tume ya Uchaguzi. Zimepatikana 5, lakini zilizokuwa hazikuonekana ziko ngapi ambazo zimeingia kwenye ballot box bila ya kuonekana? Ziko ngapi? Jambo hili tunalikemea sana. Tunaiomba sana Tume ya Uchaguzi itende haki. La tatu na la mwisho, Chama chetu kimesikitishwa sana kitendo cha baadhi ya maafisa wa uchaguzi wa majimbo ya wilaya ya Magharibi kupoteza kwa makusudi vitambulisho vya mawakala vya Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo limesababisha mawakala wetu wa Chama cha Mapinduzi kutokuwepo katika vituo vya kupigia kura kwa zaidi ya masaa 4 mpaka 6 mpaka 7, na wengine wamekosa nafasi hiyo kabisa. Tume haikusimamisha zoezi, upigaji kura uliendelea bila ya mawakala wa chama chetu kuwepo kwa wilaya yote ya Magharibi na baadhi ya majimbo ya Pemba. Jambo hili nalo limetusikitisha sana kama chama. Siku moja kabla ya uchaguzi, kwa maana ya tarehe 24, maafisa wetu walifika kwa msimamizi wa uchaguzi. Kwa pamoja walithibitisha kwamba vitambulisho vya mawakala vipo na wameviona wote. Wameviona maafisa wa tume ya uchaguzi, wameviona maafisa wetu wa chama, na wakaambiwa vitambulisho hivi vitapatikana kesho yake, yaani jana siku ya uchaguzi. Kwa bahati mbaya sana, tunasema hii haikuwa bahati mbaya, ilikuwa ni dhamira ya makusudi iliyofanywa na maafisa hao kwa kushirikiana na watu ambao hawana imani na Chama cha Mapinduzi. Na hakuna lengo jingine, lengo ilikuwa labda walikusudia kupunguza ushindi wa CCM. Ushindi wa CCM hauwezi kupunguzwa kwa hila au hilba au ujanja wa aina yoyote. Ushindi wa CCM kama itabidi upungue, basi upungue kwa misingi ya kidemokrasia, sio kwa misingi ya hilba ya ujanja. Wakala ndiye mtu pekee mwenye dhamana ya kusimamia kura za chama chake au mgombea wake kwa kazi kubwa, baada ya kazi kubwa ya miezi miwili. Nyinyi nyote mnakuwa mausini au mnakuwa katika maeneo mengine, pale mnamweka wakala. Sasa wakala hayupo wa chama, haki itatendeka hapo? Tumesikitika sana kwa jambo hili. Tunaiomba Tume ya Uchaguzi iliyopewa dhamana kwa mujibu wa katiba iwe tayari kutenda haki na watu wote waone kwamba inatenda haki. Baada ya kusema hayo, naomba nichukue nafasi nyingine tena kuwashukuru kwa kunisikiliza, na kwa jioni hii tuliona tuyaseme hayo. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Maswali?
Swali.
Jua limetua.
Matatu.
Ah, okay. Haya, karibuni.
Naitwa Mohamed Khelef wa Deutsche Welle.
Tupo wengi hapa, sio lazima nijibu mimi.
Haya, asante.
Okay.
Swali langu Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu ni kwamba je, wasiwasi huu ambao umetoka pale utangazaji kwa kitu chake unamaanisha kwamba hamuna imani na matokeo ambayo yatangazwa na Tume ya Uchaguzi?
Ehe, la pili.
Tayari mna Mohamed Ali kutoka Kenya. Tayari mna tetesi ya kwamba mambo hayakwendi sawa. Je, mtakuwa tayari kukubali matokeo yatakayotangazwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar licha ya hizo tetesi mnazo? Swali langu la pili, CCM inadaiwa kutumia nguvu za jeshi kuwatia hofu raia wapenda amani wa Zanzibar kwa lengo la kujaribu kuiba kura. Je, madai hayo ni ya kweli?
La tatu ndo la mwisho.
Naanza kujibu la mwisho. B. 2B. Kutumia nguvu za jeshi na kuwatia hofu watu kwa nia ya kuiba kura, sio?
Kuiba.
Ndio. Nimesema hapa Tumewakamata watu wenye walioiba kura Pemba, na tuna ushahidi aliyeiba kura ni mwana CUF, aliyechangia kuiba kura hizo ni wakala wa CUF, aliyechangia kupatikana kwa kura hizo ni msimamizi wa kituo Chonga. Kesi iko polisi Chake Chake. Zaidi ya ushahidi huo kwamba hawa ndio walioiba kura, kitokee nini zaidi? Zimekamatwa.
Huja nijibu bado.
Nikuongezee,
Nauliza kutumia nguvu za jeshi la polisi kuwatia hofu raia.
ngoja kwanza na kumalizia hili swala hili.
Umeuliza mawili.
Na hizi kura zilizokamatwa zimechapishwa Afrika ya Kusini, na siku kabla ya siku 3 au 4 kabla ya kuletwa kura hizi, Maalim Seif alikwenda Afrika ya Kusini. Well, mtu hachaguliwi kusafiri lini, lakini ballot paper zimechapishwa Afrika Kusini. Maalim Seif kipindi hichi hichi alikwenda Afrika Kusini, tena bila ruhusa ya bosi wake. Halafu zinakamatwa ballot paper Pemba, anakamatwa nazo mwana CUF, anakamatwa na wakala wa CUF anachangia kupatikana kwa ballot paper hizi pamoja na msimamizi wa kituo msaidizi. Sasa nawaulizeni, nani mwizi? Hilo nimejibu nalo. La pili, vyombo vya dola ni kazi yake kufanya kazi, na vyombo vya dola dunia nzima vinafanya kazi yake kwa mujibu wa taratibu zake. Vya Marekani vinafanya hivyo, vya Uingereza vinafanya hivyo,
Kenya.
Sisi
vya Kenya vinafanya hivyo, vya Afrika Kusini vinafanya hivyo, nchi zote duniani.
kisimama akimaliza kujibu utakachofanya wewe utasimama, utamwambia bado swala moja uliulizwe, utajibu swala moja, ukishajibiwa utasimama utamwambia tunakushukuruni.
Huwezi kuandalia vyombo vya ulinzi vyama vya siasa. Siku moja tuliitwa pale polisi, waliitwa CUF, tukiitwa na sisi jeshi la polisi kabla ya uchaguzi, siku mbili kabla ya uchaguzi. Wenzetu CUF wakawa wanatoa directives kwa jeshi la polisi, msifanye training, mkae huku, msipite njia hii.
Maswala ataulizwa mawili, atajibu. Akishajibu utasimama kwamba ipo nafasi ya swala moja zaidi.
Vyama vya siasa haviruhusiwi kuwapangia kazi vyombo vya dola.
Unaelewa? Atauliza moja swala, akimaliza utasimama wewe kabla hajasema.
Vyombo vya dola vinafanya kazi kwa ethics zake.
Ndio utaratibu.
Kwa hivyo vyombo vya dola tuviache vifanye kazi, lakini endapo vitafanya jambo ambalo ni kinyume na utaratibu wa kibinadamu, sheria za nchi
Kuna mtu anaendelea kuuliza.
Wewe ndio shukurani, sasa ndio wakaribishi kama katibu mwenyeji ili kumpa nafasi bosi wako ende zake.
zitatumika katika kuliweka sawa jambo hilo.
Labda nami niseme kidogo.
Unaelewa? Kuna mwenyeji bosi wako
Mimi nilikuwa waziri wa mambo ya ndani na anayesimamia mambo hayo anayoyazungumzia. Kwa kadri ilivyo na ninavyoelewa, kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao, kama kuna uchaguzi ama hakuna uchaguzi.
Nitasimama swali moja jengine la mwisho.
Na tunatarajia katika nchi ambayo kama yetu ambayo imeshaamua kujenga demokrasia ya kweli, ni lazima kila raia apewe uhuru wa kuchagua, lakini bila kuingilia uhuru wa mtu mwingine. Ni kazi ya jeshi la polisi. Kama kuna raia anaingilia process hiyo, jeshi la polisi, kwa sababu tu kuna uchaguzi, kama kuna raia anaingilia utaratibu wa kidemokrasia, anawazuia watu, jeshi la polisi haliwezi kusema tuko kwenye uchaguzi, tunakwenda likizo.
hayupo, kwa hiyo rahisi tu, akimaliza kujibu utawaambia tunakushukuruni, hata kama kuna mtu ana swali jingine, wewe utaambia tunakushukuruni, imetosha kwa leo, tungojee matokeo.
Kama ilivyosemwa, haijafanyika hivyo Kenya, haijafanyika hivyo Marekani, wala haijafanyika hivyo Marekani. Hivi vyombo vipo, almuradi tu vitekeleze majukumu yao kwa kuzingatia katiba na sheria. Hicho ndio cha msingi, lakini haviwezi kwenda likizo kama watu wananyimwa haki zao, kwa sababu kuna watu wanatetea demokrasia. Lakini mimi nikitetea demokrasia sina haki ya kuzuia sasa uhuru wa mtu mwingine kuamua. Ni kila raia, ni haki zake, wajibu wake, kila raia atekeleze wajibu, na kila raia basi haki yake ilindwe. Kwa hiyo kwa kadri ninavyoelewa, jeshi la polisi limefanya kazi katika misingi hiyo. Sasa tuseme wapi limekiuka misingi hiyo ya katiba na sheria? Kwa kadri ninavyoelewa hakuna. Hata wewe ndugu mwandishi, hebu tupe mfano wapi wamefanya hivyo. Mimi nafikiri hata wewe unasema tu statement za jumla, hakuna ushahidi huo, na ushahidi huo ukiwepo, dola Inao wajibu wa kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi yetu.
Swali la kwanza.
Ehe, la mwisho.
Kwa swali langu la kwanza, iwapo CUF itatangazwa kama wanaCUF watatangazwa kama washindi, je, ninyi mko tayari kukubali? Maanake maarufu
Na huyo nakuwa yeye.
Mwanzo sijui kwa nini siwe SAU iwe CUF? Lakini katika maelezo yetu ya kwanza, kama ndugu mwandishi umetusikiliza vizuri, tunasema sisi kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar na sheria ya uchaguzi namba 11, hakuna kikundi cha watu, hakuna chama chenye mamlaka ya kutangaza matokeo ya uchaguzi. Hicho ndicho tulichokisema, na mimi inanisikitisha kidogo mnapokubaliana vyama vikuu Zanzibar vinaposema jamani, tuna tume huru, na tulikubaliana tuna tume huru ya uchaguzi, na bahati nzuri tuna wajumbe makamishna wawili wanatokana na chama cha CUF, tuna makamishna wawili wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi najiuliza katika akili ya kawaida hii hofu ya kwamba sasa mtu yule yule au kiongozi yule yule ambacho chama chake kina wajumbe hakingoji kama kina mambo kinataka hakikuyapeleka kwa wajumbe wake, badala yake kinatangaza matokeo. Sasa mimi najiuliza hiyo ni nini? Kama tume ya uchaguzi yenyewe bila ya kutishwa, maana unapokwenda hadharani ukitangaza matokeo, hiyo kwa watu wenye hekima na busara, hiyo ni kutaka kwanza kutisha. Mama na make nini, unawatisha na unawalazimisha. Na tumesema tume hii hata rais wa Zanzibar hana mamlaka hayo ya kuingilia mamlaka ya tume. Sasa tunajiuliza hii ni nini? Sasa kama ni uhuru kwamba matokeo yakitangazwa, hata CUF na yeye matokeo yakitangazwa na tume ya uchaguzi na wao wanatakiwa kuyakubali na Chama cha Mapinduzi. Sasa tunajiuliza kama tunalijua hilo, kwa nini wao wa kwanza kwenda kutangaza matokeo badala ya kuachia tume? Sasa nafikiri hilo tusiulizwe sisi, waulizwe wao. Tupate nafasi na nyie muende mtendeni, muwaulize kilichowafanya nyinyi kutangaza matokeo ni nini badala ya kuachia tume. Sasa hatuwezi kuulizwa hilo sisi, tunaulizwa suala ambalo sisi, mimi silijui, wenzangu wao hawalijui, na ndio maana tunasema tuje kwenu tuseme tunadhani hii kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar hii si sawa. Kama matokeo yangetangazwa na tume ya uchaguzi, sisi tuwe na wasiwasi nani? Sisi tuwakubali kwamba hii ni tume huru na tumekubaliana hivyo na tumewapeleka wajumbe wetu na wenzetu wamepeleka wajumbe wao. Sasa kinachotufanya tuwe na wasiwasi nini? Na mimi ningeona uzuri kama chama cha CUF na viongozi wake wangesema wale wajumbe wao wanajiuzulu. Ningeelewa wanajiuzulu kwanza, halafu tena wanakwenda kutangaza, lakini wapo kihalali tume, halafu tena wanatangaza matokeo. Sasa mimi najiuliza hii ni nini? Tunasema sisi hatufahamu ni nini. Kwa tunasema tungeiachia bila ya kuitisha hii tume, basi bila shaka madhali tume hii imeundwa kikatiba ndio yenye mamlaka tu. Na niseme hivi, mwaka 95 imefanya hivyo, tume imetangaza matokeo. 2000 imefanya hivyo, imetangaza matokeo. 2005 imetangaza matokeo. 2010 imetangaza matokeo, na ilikuwa 2015 itangaze matokeo mpaka pale tutakapoibadilisha katiba ya Zanzibar tukasema chama cha CUF ndiyo chenye mamlaka kutangaza matokeo.
Ehe, labda Jenda.
Mheshimiwa, inaonekana kabisa mmekosa imani na utendaji wa tume. Sasa mimi naitwa Sara Mosi, natokea gazeti la Mtanzania. Inaonekana mmekosa kabisa imani na utendaji wa tume, na pamoja na kukosa imani mmepeleka malalamiko yenu, nafikiri, na siku zinakwenda, tume inaonekana hai respond. Mnafanyaje katika hili?
Kwanza ndugu yangu, Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, kina hekima, kina busara. Mimi nataka niwaulize, ingekuwa CUF jana mawakala wake wote katika wilaya nzima hawakupata mawakala, hali ingekuwaje? Tuulizane hapa hapa, sote watu wazima, CUF sote tunawajua, wilaya nzima, wilaya ya Magharibi Na wilaya ya Magharibi ndio inaongoza kwa population kubwa hapa Zanzibar kuliko hata mkoa wote, kwa sababu wilaya ya Magharibi ina wananchi, ina wakazi 375,000,
Usizigawe, usizigawe.
karibu ni sawa sawa na wakazi wote wa Pemba wanaishi wilaya ya Magharibi, kwa sababu wakazi wa Pemba ni 406,000. Wilaya ya Magharibi ina wakazi 375,000, inafanana, tofauti ndogo. Haya, jaalia kisiwa chote cha Pemba hakina mawakala wa CUF, hali jana ingekuwaje? Hiyo imetukuta sisi jana, lakini tulichofanya tukaenda tukawaripotia wenzetu tume ya uchaguzi, angalia hapa hatuna wakala wilaya nzima ya Magharibi. Lakini la kushangaza zaidi, kama nilivyosema mwanzo nilipotoa taarifa yangu ya awali, tarehe 24 tumeenda kwa msimamizi wa uchaguzi wa wilaya pamoja na majimbo, vitambulisho vyetu, kwenda kuhakiki vitambulisho vya mawakala wetu, vyote vipo, vyote wilaya nzima. Asubuhi havionekani, wala tume hawajui vimeingia mikononi mwa nani. Lakini hasa niambie, katika mazingira hayo nani hana imani na tume? Tume haina imani na sisi au sisi hatuna imani na tume? Ndicho kilichotokea wilaya nzima. Kura zimeanza kupigwa, wakala wa CCM hayupo katika vituo. Tumefight, tumeanza kupata vitambulisho kwa kupiga picha upya kuanzia saa, tulibahatika mapema tumepata saa 4, lakini wengine wamekwenda saa 5, waenda saa 6. Je, hapa katikati kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 5 mpaka saa 6 na wale waliokosa kabisa, nini kimefanyika ndani ya chumba cha kupigia kura? Wakala wa CCM hayupo. Na kwa nini vipotee vitambulisho vya mawakala wa CCM peke yao wakati viko miaka 13? Hiyo ndio hoja nyingine ya kujiuliza hapa. Na kwa nini vipotee pahala ambapo ndio kwenye wapiga kura wengi kuliko mkoa wowote? Hiyo ndio hoja nyingine ya kujiuliza hapa. Ingelikuwa CUF ndio hawana mawakala katika eneo ambalo lina wapiga kura wengi kuliko eneo lolote, hali ingekuwaje? Mimi nadhani hapa muamue wenyewe, kila mmoja ajudge katika akili yake bila ya kutia ubinafsi wa CCM au wa CUF. Nini kimetokea na kwa nini kitokee?
Naibu, nakushukuru. Mimi niseme tu, sisi serikali, vyama na wananchi wote tunao wajibu wa kufanya kazi zetu, iwe za umma au za kisiasa, kwa kuzingatia katiba na sheria za nchi. Sasa tunapozungumzia muktadha wa uchaguzi, kuna katiba, kuna na sheria za uchaguzi, na zinatutaka sheria, sisi zote tuheshimu sheria. Sasa ikitokea tume ya uchaguzi tunadhani kuna mahali katiba na sheria hazikuzingatiwa, hatuwezi kusema kwa sababu tuna imani na chombo hicho. Tusieleze, kwa sababu wajibu wa kulinda katiba na sheria ni wajibu wa kila mwananchi wa Zanzibar kwa sheria za Zanzibar. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ni sawa sawa na vile kwa mfano na tujalie kuna mtoto kabakwa. Sasa kama jeshi la polisi halikukamata mtu, unasema wazazi wakienda kushtaki kwenye vyombo tunasema wananchi wao wazee hawa hawana imani na jeshi la polisi. Hawa ni wanadamu, pengine wamepitiwa. Wajibu wa kuzingatia sheria ni wa kila mtu. Kwa hiyo kila mtu anapoona kwamba kuna kosa katika nchi linafanyika, haachiwi mtu mmoja, kila mtu anachukua hatua yake na kulipeleka. Ndio maana sisi tunasema sisi kama wananchi, lakini kama chama tunadhani tunayo imani hata pale tunapokuwa na imani, lakini tunaona kama kuna mambo hayendi sawa, hatuwezi tukufunga mikono kwa sababu tu kuna watu wamepewa mamlaka. Ni wajibu wetu tuwakumbushe, jamani, kuna sheria, kuna katiba, sote tunao wajibu huo. Sisi wajibu wetu kama chama ni huo tu, kwamba kila upande sisi kama chama na wao kama tume na wananchi wengine tuheshimu taratibu za kisheria na katiba ya nchi yetu. Ni hilo tu tunahimiza na tunakumbusha, na huo ni wajibu wa kiraia.
Haya, la mwisho ndugu Sultan.
Ndio na mkono.
Ya, la kwangu ameshaenda
Basi simama.
Sawa.
Sema.
Mimi labda niulize kisheria zaidi hapo tulipokushafika sasa hivi kwenye kutangaza matokeo upande mmoja na upande wa pili kunasikitisha. Sasa je, msimamo hasa wa CCM uko wapi? Unakubali matokeo, labda uta protest kwa kusema matokeo yaahirishwe? Kwa vyote, manake sijui msimamo hasa kutoka hapa tujue sisi position ya CCM iko vipi. Asante.
Tushasema tunaondoka kwa
Kwanza mimi sina hakika kama matokeo rasmi yameshatangazwa. Mimi sina hakika. Sina hakika kama matokeo rasmi yameshatangazwa. Kwa hivyo nadhani hakuna haja ya kuahisha ajenda, kwa sababu matokeo rasmi hayajatangazwa.
simama. Simama.
Ndugu, asante, nakushukuru naibu kwa majibu mazuri. Nadhani hoja ya msingi hapa ni kwamba yuko mtu amefanya kazi ya tume ya uchaguzi kinyume na katiba na sheria ya nchi. Ndio hoja ya msingi. Na katika msingi huo basi sisi tumekuja kukumbusha kwamba sheria na katiba ifuatwe. Na hiyo kukumbusha maanake bado tunahisi tume wanayo nafasi ya kuchukua hatua, na kama wanayo nafasi maanake haiwezi kuwa sasa kwetu sisi CCM ndio tukawa hatuna imani, ila alojichukulia madaraka ya kutangaza matokeo huyo ndo anaweza akawa hana imani na utendaji wa tume. Tunachofanya sisi ni kukumbusha wajibu wetu wa kufuata katiba na sheria. Asante sana.
Nashukuru.
Nyongeza ndogo ni kwamba tumewaita ndugu zetu waandishi wa habari ili mtusaidie kuueleza umma kwamba kuna tukio la uvunjifu wa sheria, na kwa hiyo tumekuja hapa na kuviomba vyombo vyote vinavyohusika na kusimamia sheria wachukue hatua zinazofaa, kwa sababu jambo hili sheria imevunjwa, tena ni kosa la jinai, na kwa kweli anayefanya hivyo akitiwa hatiani anapaswa kutozwa faini au kufungwa jinsi ya uzito wa kosa hilo. Ndio maana tukaona sisi basi tuje hapa, nyinyi ndio watu ambao mnafanya kazi na public, mtusaidie public ijue hivyo. Na kwa kweli tungewaomba wananchi wetu wapenda amani na wote wale wana CCM na wananchi wote kutulia, kutofuata matangazo yaliyotolewa na chama cha CUF kupitia mdomo wa Maalim Seif Sharif Hamad. Hilo ilikuwa ni kosa kwa mujibu wa sheria. Tunaviomba vyombo vinavyohusika vichukue hatua inayofaa dhidi yake.
Mimi nirejee tena kuwashukuru na nieleze msisitizo aliyomalizia mzee wetu mzee Kificho kwamba nitumie nafasi hii niwaombe Wazanzibari, wananchi wote na hususan wana CCM wawe watulivu katika kipindi hichi, wasiwe na mashaka wala wasipate wasiwasi, waendelee na shughuli zao kama kawaida na wawe watulivu mpaka mchakato utakapokuwa umekamilika kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba.
Asanteni sana, tunawashukuru sana. Tunaomba muendelee kusikiliza matokeo. Karibuni tena. Maana naona mnaendelea, tumetaka kukatiza nini? Imekosewa. Imekosewa.
Hapa ndo.
Siku okay, kwa kitu ikimbia.